Tumeamua tuweze kuleta michezo ya mpira wa mguu katika watoto wenye mahitaji maalum wakicheza na wenzao. Hii yote ni kuhamasisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum nao wanayo fursa ya kufurahi na wenzao ili kwa maisha ya baadaye tuweze kuwa kitu kimoja. Tunajua nyie ni wenzetu na tunafanya kazi wote na wote tuna fursa sawa. Kila mmoja ana haki ya kupata elimu hata kama ana changamoto yoyote ile ya kimaisha na kiafya. Tunaamini watoto wenye mahitaji maalum wengi wako katika maeneo ya nyumbani, wazazi wakiwa wamewaweka ndani kwamba hawezi kupata fursa ya kupata elimu. Na kupitia mchezo huu tunahamasisha wazazi, na maana tunajua nguzo kubwa ya familia ni mzazi ambaye ni mama. Tukiamini mama, kama siku ya jana tunavyosherehekea siku ya mwanamke duniani, tukiamini kwamba mama kama ndio nguzo ya familia atapambana kwamba mtoto mwenye mahitaji maalum aweze kufika shule na kupata haki yake ya elimu. Tukiendelea kushukuru kwamba kama halmashauri ya mji wa Geita tunacho kituo cha kuwalea watoto au kitengo chenye mahitaji maalum kama shule ambayo ni hapa Mbugani. Hii shule inapokea watoto wote wenye changamoto ya mahitaji maalum. Hivyo tunahamasisha wananchi wote katika halmashauri yetu ya mji wa Geita na katika mkoa wetu wa Geita, watoto hawa waweze kufika katika kituo hiki kupata elimu yao. Tuendelee kuwashukuru ambao wameweza kushiriki nasi, KAGIS ambao wameleta kama wadhamini kuweza kufanikisha na kutoa zawadi kwa washindi. Tuendelee kuambia kwamba tunayo mahitaji mbalimbali katika watoto hao wenye mahitaji maalum, wasisite popote pale kutuletea kitu chochote kwa ajili ya hao watoto.
Mwalimu John Mgube, shule ya msingi Mbugani, kitengo cha elimu maalum. Tunashukuru mradi wa KAGIS ambao umeona ni vizuri zaidi watoto wenye mahitaji maalum nao waweze kushirikishwa kwenye michezo, ambao KAGIS naamini inashirikiana na halmashauri pamoja na maendeleo ya jamii. Wameliona kwamba watoto wenye mahitaji maalum nao wanahitajika nao kutambulika katika jamii, kwa sababu baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwatenga watoto, lakini kwa sasa hivi kupitia mashindano kama haya ambayo tumefanya leo, ambao KAGIS imeliona iwashirikishe, nadhani itatia hamasa hata watoto wenyewe. Kwanza ni furaha. Baada ya mashindano haya tumeona furaha baada ya kupata zawadi na ushindi waliopata wale maalumu viziwi, wamefurahi sana. Nadhani itaamsha hali ya watoto kupenda shule, kupenda michezo, kwa sababu wamekuwa wakishiriki michezo mpaka ngazi ya taifa, lakini kwa leo sasa huu ni mwanzo kuelekea kwenye mashindano ya ngazi ya taifa. Naamini watafanya vizuri zaidi, lakini pia niwaombe wazazi mahali waliko wasiwafiche watoto wao, ni fursa, wana kipaji kikubwa. Yawezekana baadaye tukampata akina Mrisho Ngassa wa kutoka maalum, akina Mayele wa kutoka maalum. Kwa hiyo naamini katika kupitia michezo hii watoto wataendelea kufanya vizuri na watapata hamasa kubwa zaidi.
Lakini pia lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anabaki shule, lakini inaweza ikaonekana ni tofauti kidogo. Leo tumekuja kwa watu ambao wana ulemavu. Tunapitia mikutano yetu ya hadhara kuhamasisha jamii kuandikisha watoto shule, lakini pia wale ambao wamefaulu kwenda sekondari wamepelekwa shule. Kama unavyoona takwimu sasa hivi imeongezeka, ni kwa sababu tumefanya mikutano ya hadhara mingi na ya kutosha. Tofauti na hapo ni kwamba tunahamasisha jamii kupeleka shule watu ambao wana ulemavu na mwitikio ni mkubwa. Sasa hivi ukitembea kwenye hizi nyumba, zamani kwa tunatumia askari polisi kwenda kuwasaka kwenye majumba, lakini sasa hivi wanapelekwa tu watu, yaani mtu anaamua tu kumpeleka mtoto wake shule. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, lakini pia tunapitia kupitia waraka wa elimu ambao umetoka mwaka jana, unaosaidia watoto wa kike kurudi shule. Tunatumia huo waraka kuhamasisha jamii Kupeleka watoto wa kike shule ambao waliacha shule au walikatishwa masomo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo mimba za utotoni, kuozeshwa, labda changamoto za wazazi kutengana ikapelekea mtoto kuacha shule. Tunapitia ule waraka kuelimisha jamii kupitia mikutano yetu ya hadhara kwamba sio tu ambao hawana ulemavu au waliopata mimba, lakini pia wale ambao wana ulemavu wapelekwe shule.
Kwa majina naitwa James Robert, naishi katika mtaa wa Mbugani. Nashukuru sana kwa kuweza kutuletea KAGIS ili tuweze kushirikiana na wenzetu kimichezo, michezo na timu nyingine tuweze kushinda. Na hata hivyo hii timu Mungu aweze kutubariki na naweza kutusaidia timu nyingine tuweze kushinda. Mimi nawashauri waache vitendo vya kusengenyana na kutowabagua wengine na kuweza kuwathamini na kuwalinda na kuweza kuwapenda.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.